Serikali ya muungano wa Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto imezidi kumhangaisha mhubiri maarufu humu nchini. Namzungumzia Apostle James Maina Ng'ang'a wa kanisa la Neno Evangelism linalopatikana katika jiji la pa Nairobi. Hapo jana Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nairobi, aliweza kufika katika kanisa lile la Neno Evangelism linalopatikana katika Haile Selassie Avenue na kudai kwamba kanisa hilo linadai ama kaunti inaidai takriban shilingi milioni 10. Sasa mabulldozers leo hii wameweza kufika pale kwa ubomozi, swala ambalo limeonekana kwamba ni politically targeted.
Leo tumetembelea kanisa ya Apostle Ng'ang'a na tunadai shilingi milioni 10 ambazo kwake alisema milioni 10 ni takataka.
Naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process because it's a very hefty bill.
Shike mtu mmoja achukuliwe hatua.
It's almost 10 point, yeah, so it's about 10 million shillings.
10 million.
10.06.
City Council wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu, hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu.
Ile deni ambayo wana owe Nairobi County 100 is 10 million ambayo wanafaa walipe. So tutakuja hapa kama kawaida, kwa sababu Apostle mwenyewe alisema, niliona video anasema takataka ya 10 million. Mimi ndio nimesimamia takataka, ndio maana nimeikujia inisaidie tuweze tukaenda tukafuel gari zetu tuweze kuwapata takataka Nairobi yote, hata hii takataka yake ya hoteli pia tuweze kuichukua. Lengo letu si kuja kufungia neno, lengo letu ni kwamba neno liendelee, na Apostle Ng'ang'a ni rafiki yetu, tuweze kuwa na amani na tuishi kwa amani na tuendelee kuishi kwa amani na umoja na upendo katika jiji letu. So ujumbe mfikie Apostle kwamba ujumbe yake ilitufikia na yetu pia leo imfikie. Wednesday tutakuja tukunywe na yeye chai vile alisema, alafu atupatie deni letu la county. Asanteni sana. Yaani hiyo takataka ya milioni 10 alisema.
Ng'ang'a ambaye yupo kwenye vacation katika taifa lile la USA aliweza kujibu madai ya Geoffrey Mosiria kudai kwamba ana deni lao la shilingi takriban milioni 10, akisema kwamba wanajaribu kumhangaisha na kusema basi itabidi ataondoka, ikibidi sana ataondoka na waachie kanisa hilo. Hebu tumsikize Ng'ang'a.
Kwani kanisa zote ndio mimi tu ndio sijalipa, na wale wote tulipewa nao waiver, eh? Lakini kwa sababu wajua wakini attack ita trade, ikitrade sasa watajiosha ile yao ya Illuminati hiyo. That's what they are doing, but it's too late my friend, too late, too late. I'm 71 years, naingia 72. Nitahubiri Injili, you like it or not. Ukitaka nitahubiri ukiwa hai, kama hautaki nitahubiri ukiwa kwa kaburi. I swear before God, nitahubiri ukiwa kwa kaburi. Tulikuwa na Michuki akatuwekea akasema speaker zinaenda sauti nyingi. Alikufa na 80 years, hakupita hapo. Akatuwekea ati kanisa tunapiga kelele na vilabu hawaweki, tunapiga kelele. Kuna Mungu juu mbinguni. Mimi naongea habari za Mungu ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Naongea nikisema wenye dhambi wacheni dhambi, wacheni kuchochea dhambi, wacheni kuleta kifo kwa watu, wacheni kuchochea ndio watu wakufe. Hata wewe utakufiwa, kwani wewe ni malaika? Hata wewe utakufiwa tu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kusanyeni, kusanya, mubebe, mwende nazo, mwende nazo. Atakuja mtu siku moja. I swear before God, atakuja mtu mmoja siku moja. I don't know how many years it will take. Huyu mtu atakuwa kisirani kama Idi Amin. Atataka kujua hii mashamba mlitoa wapi? Hizi mashamba milioni mia acres mlitoa wapi? Atataka kujua hizi pesa mlitoa wapi? Ulifanya miaka mingapi kwa government ndio ukapata hizi pesa? Atataka kujua. Atakuja mtu na tabiri. I prophesy, atakuja mtu atakuwa mtawala Na atakuja na revenge kutaka kujua hizi mashamba mko nazo eka milioni 1 ulitoa wapi? Mimi mkinichokoza mimi nitatoka hapo niende Jerusalem nikakae huko, niwaachie hiyo. Hata wewe mwenye kuwatuma, chezeni na vilabu na ile mlisema hawajalipa kiwanja. Mimi sijakataa kulipa kiwanja ya mtu. Nitapelekaje gari zuri nikose kulipa? Lakini kesi iko kotini, alafu tena nini, niko na barua nilipewa na government. Sijui government yenyu ni aina gani. Government iliniuzia shamba. Government imenipatia barua ikasema wewe unafanya deliverance kanisa kwa sababu pesa ni kidogo usilipe. Sasa si uniandikie ingine uniambie sasa kutoka leo waiver imeisha. That's okay. Lakini kuniamkia tu kama mlevi uniamkie. Na nyinyi watoto wadogo, nyinyi watoto. Wao ni watoto tu. Si hakuna mtu mimi naogopa hapo. Mmezaliwa nikiwa tu niko. Respect God. Mimi usiniheshimu. Mimi wachana na mimi. Lakini respect God. Wewe mama uko na watoto. Wewe nimekuona hapo. I swear before God. Mtajua tu. Angalia ile ilipita. Angalia wale wote walikuwa wananishika, wanajifanya, wanaonesha kwa magazeti. Angalia uone ni wangapi wako.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, kanisa la Pastor Ng'ang'a limekuwa likiandamwa sana katika na serikali hii ya Rais William Samoei Ruto, na lengo lao kuu ni kutaka kunyakua shamba hilo, jambo ambalo limekashifiwa sana na viongozi kadhaa. Ng'ang'a amekuwa akiweza kukosoa serikali ya Rais William Samoei Ruto, suala ambalo basi linafanya serikali hiyo ya Kenya Kwanza kumwandama kila kuchao. Mtazamaji wangu, ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na taarifa hizi ambazo basi serikali imeamua kwamba itaweza kulibomoa kanisa lile la Apostle Ng'ang'a linalopatikana katika Haile Selassie Avenue.